Habari za jioni mtazamaji wa SQF TV, karibu sana katika taarifa ya habari jioni ya leo ya Septemba 15, 2025. Kwa nami Pendo Golton na kusogezea matangazo haya kupitia studio zetu zilizopo hapa AICC jijini Arusha. Moja kwa moja tukianza na taarifa yetu, jeshi la polisi Tanzania limetoa taarifa kuwa linaendelea na uchunguzi wa tuhuma mbalimbali zilizotolewa na Humphrey Polepole kupitia mitandao ya kijamii tangu Julai 25 na limemtaka afike ofisi za makao makuu Dodoma kutoa ushahidi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa Septemba 15 na msemaji wa jeshi la polisi makao makuu DCP David Misime, uchunguzi huo ulianza mara baada ya kufunguliwa jalada la upelelezi kufuatia tuhuma hizo ambazo kwa maelezo ya Polepole zinaashiria uwepo wa makosa ya kijinai.
Jeshi la Polisi Tanzania lingependa kutoa taarifa kuwa lilifungua jalada la uchunguzi na linaendelea kuchunguza tuhuma mbalimbali ambazo amekuwa akitoa Humphrey Harrison Polepole toka Julai 2025. Tuhuma ambazo ametoa na anaendelea kuzitoa kulingana na jinsi alivyozielezea zinaashiria uwepo wa makosa ya kijinai na kwa mujibu wa sheria zinahitaji ushahidi wa kuzithibitisha zitakapowasilishwa mahakamani. Tuhuma hizo amekuwa akizitoa kupitia mitandao ya kijamii. Baada ya kufungua jalada na kuanza uchunguzi, Jeshi la Polisi mbali na kukusanya ushahidi limekuwa likifanya jitihada za kumpata ili aweze kutoa maelezo au ushahidi na vielelezo vitakavyothibitisha tuhuma hizo ili kuwezesha hatua zingine za kisheria ziweze kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria, na ndivyo utaratibu wa kisheria ulivyo. Hivyo, Jeshi la Polisi kupitia taarifa hii linaendelea kumwelekeza afike katika ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai ili aweze kutoa maelezo au ushahidi kuhusiana na tuhuma ambazo amekuwa akizitoa kwa umma kupitia mitandao ya kijamii.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji Mhandisi Mwajuma Waziri ametembelea mradi wa maji wa Mugango Butiama na kuagiza watendaji wa wizara kuongeza juhudi katika kuhakikisha maji yanayosambazwa yanawafikia wananchi kwa kiwango kikubwa zaidi. Akizungumza wakati wa ziara hiyo, Mhandisi Waziri amesema kuwa mradi huo umekamilika na hatua inayofuata ni kuhakikisha wananchi wananufaika ipasavyo na huduma hii.
Hapa tumefanya kazi ya kutembelea leo mradi wetu huu wa Mgango Kiabakari Butiama, ambao mradi huu umejengwa kwa ajili ya kuzalisha maji takriban lita milioni 17 kwa siku, na tumeona jinsi gani kazi kubwa ambavyo imefanyika. Mradi wote umekamilika kuanzia kwenye chanzo, chujio mpaka matenki na mabomba ya kusafirisha maji. Kazi kubwa ambayo imebaki sasa ni kuhakikisha sisi Wizara ya Maji tunawaunganishia wananchi waweze kuyapata hayo maji kwa ukaribu. Hatua iliyofikia kwa sasa, wananchi takriban kama 2900 ndio wameunganishiwa, lakini tunatarajia kuendelea kununua mabomba na kuongeza kasi ya usambazaji ili kuwafikia wananchi wengi zaidi. Hiyo ndio kazi iliyofanyika awamu ya sita chini ya serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na huu mradi ulikuwa ni wa kimkakati kama ambavyo ilivyo Wizara ya Maji inaendelea kutekeleza miradi mingine ya kimkakati. Tuna mpango wa tulikuwa tunazungumzia gridi ya taifa. Ukiuangalia huu mradi wa kimkakati ni kama tunaweza tukasema ni sample ya mradi mmojawapo wa gridi ya taifa, kwa sababu unaona unaunganisha wilaya zaidi ya moja. Wilaya ya Butiama na kuna wilaya ya Musoma pia kuna baadhi ya vijiji vinaingia ndani. Kwa hiyo tutaendelea kuviunganisha vijiji vingi zaidi, ikiwa ni dhana kwa mkoa wa Mara kutoa maji ya Ziwa Victoria kuhakikisha yanafikia wananchi wengi zaidi. Tumekuwa na miradi hii sio tu katika hii wilaya ya Butiama hapa au Musoma, lakini pia tuna mradi wa Rorya Tarime tulifanikiwa kuutembelea jana, na wenyewe lengo ni kutoa maji Ziwa Victoria kuhakikisha inapeleka wilaya ya Rorya na wilaya ya Tarime. Na ule mradi pia chujio lake ni kubwa na tutazalisha maji takriban lita milioni 28 kwa siku. Kwa hiyo ni mradi mkubwa, tutafikisha maji mpaka Sirari na utekelezaji unaendelea. Na vile vile jana tulipata fursa ya kutembelea Mugumu, ikiwemo ni pati pia utekelezaji wa mradi wa kimkakati wa miji 28. Kwa hiyo jinsi gani tunaona hii yote ni katika kuhakikisha ile azma ya kumtoa mama ndoo kichwani kanda hii ya Ziwa mkoa wa Mara, tunaona kazi inaendelea vizuri.
Na nimeongozana hapa na management ya Wizara ya Maji pamoja na wakurugenzi wa mamlaka ya maji hapa Mugango Kiabakari, Butiama, lakini pia tuna mkurugenzi wa mamlaka ya maji Musoma, tuna mkurugenzi wa mamlaka ya maji Bunda, tuna watu wa RUWASA mkoa wa Mara, lakini nina mwenyekiti wa bodi Mfuko wa Taifa wa Maji pamoja na mkurugenzi wake ambaye ni CEO. Yote hii ni katika kuangalia kuna changamoto gani baada ya mradi kukamilika ambao labda inahitaji yani ile intervention ya haraka ili serikali, ndio maana management wako hapa ili tuweze kuyachukua na kwenda kuyatatua kwa haraka. Na tumepata presentation kutoka kwa mkurugenzi na ambayo yameainishwa tutayachukua na tutakapoenda tutahakikisha tunayafanyia kazi. Yote ni kuhakikisha tunaendelea kuboresha swala zima la upatikanaji wa maji kwa wananchi ambayo.
Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara, John Heche amesema viongozi wa makada wa chama hicho hawatokata tamaa na kwamba uwepo wa kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wao wa taifa Tundu Lissu umewaongezea morali ya kupambana kudai mabadiliko nchini. Akizungumza na wanahabari katika viunga vya Mahakama Kuu ya Tanzania, masjala ndogo ya Dar es Salaam, sehemu ambapo mamia ya wafuasi wa Chadema wamejitokeza kusikiliza mwenendo wa kesi inayomkabili Lissu, Heche amesema mtu yeyote mwenye moyo mweupe pengine angeweza kukata tamaa kwa kile kinachoendelea, lakini kwao imekuwa tofauti.
Kabisa za kukata tamaa kuendelea na mambo haya. Lakini ukiwa mtu imara, unajua kwamba haya yaliyofanyika hapa yanakuongezea sababu zaidi ya 10,000 kupambana zaidi ili tuondoe mfumo huu. Kuna mambo yamejitokeza ambayo yameshangaza sana. Kwenye kesi za criminal, kunapokuwa na dauti ndogo, kunapokuwa na makosa kidogo, huwezi kuipa faida jamhuri, unampa faida yule ambaye alikuwa amefanyiwa hayo makosa. Huyu ni Tundu Lissu ambaye sauti yake inasikika dunia nzima. Watu wetu kule vijijini kwa mazingira kama haya wanaonewa kiasi gani? Tulikuwa ndani huko. Majaji wanasema Lissu aliibua hoja ya kwamba kulikuwa na maahirisho. Kati ya maahirisho 13 hakimu hakuandika mara 10 kwa nini ameahirisha kesi. Mara 10. Unapozungumzia mara 10, siku 14 kila ahirisho moja, unazungumzia siku 140 ambazo hakimu ameahirisha kesi bila kusema kwa nini ameahirisha kesi. Jaji anasema au majaji wanasema hawajui imemwathiri vipi Lissu. Yaani kukaa ndani siku 140 gerezani bila hakimu kueleza amekurudisha gerezani kwa sababu zipi. Hakimu anasema, I mean jaji anasema hajui imemwathiri vipi Lissu au hajui imetuathiri vipi kama chama au kama Watanzania. Kwangu mimi hili ni jambo la ajabu sana.
Naye kada wa ACT Wazalendo Luhaga Mpina amedai kuwa miongoni mwa sababu zilizopelekea misukosuko ya kisheria kwa mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu ni kwa kuwa anapigania haki, demokrasia na ulinzi wa rasilimali za taifa.
Sababu Mundi Saidi Msindi dhidi ya Jamhuri.
Nina ufahamu uzalendo wa Mheshimiwa Tundu Lissu. Ninajua kwa nini yuko ndani.
Criminal Appeal namba 12/025 2025 Jamhuri dhidi ya Emmanuel Agostino Mwita
Yuko ndani kwa sababu ya kupigania demokrasia ya nchi hii. Yuko ndani kwa sababu ya kupigania haki katika taifa letu.
na criminal appeal namba 2303 2025 Haji Jafari Haji dhidi ya Jamhuri.
Yuko ndani kwa sababu ya kupigania rasilimali za taifa. Na ni viongozi wachache sana katika taifa letu tulio nao, lakini na hali ya taifa letu ilipofikia.
Tusogee sifa ya kwanza ya Chepa namba 76 mbele ya Mheshimiwa Msajili Msajili na criminal appeal namba 20 441 2023 Ebron Jobu dhidi ya Jamhuri na criminal appeal namba 12 541 2025 Frank Jacob dhidi ya Jamhuri.
Na mimi tu niendelee kumtia moyo kwamba tunaendelea kumwombea ili mwisho wa siku haya yote yafike mwisho, ili mwisho wa siku hizi kesi zake zinazomwandama hizi zifike mwisho na awe huru, ili arejee, tuje tuendeleze katika ujenzi wa taifa letu, katika kupigania demokrasia ya Watanzania, katika kupigania haki za Watanzania, katika kulipigania taifa letu ambako kwenye nchi yetu imekuwa ni mambo magumu sana hivi sasa.
Tusogee sifa ya kwanza ya Chepa namba 76 mbele ya Mheshimiwa Naibu Msajili. Wote wenye kesi za jinai mbele ya Mheshimiwa Jaji Mkwizu. Tusogee sifa ya kwanza ya Chepa namba 76 mbele ya Mheshimiwa Naibu Msajili.
Kwa maana ya watu wote wale wapigania haki, wapenda maendeleo, wasimamizi wa rasilimali za taifa, kutengenezewa kesi za namna hii inaweza ikaendelea kuwa jambo la kawaida. Lakini tunaendelea kusema kwamba tuko pamoja bega kwa bega, hamna kurudi nyuma na wala hakuna kurudi nyuma. Na mimi nafurahi kwamba yuko very courageous, anaendelea vizuri na tutaendelea kumsapoti kuhakikisha kwamba mpaka mwisho wa siku hizi kesi zote ziweze kumalizika na aweze kurejea uraiani kwa ajili ya kuendelea kuijenga demokrasia yetu. Salamu kwa wanachama wa chama cha Chadema, lakini na salamu kwa wananchi wote wa Tanzania wapenda maendeleo na wapenda mabadiliko, ya kwamba katika kusimamia hizi na kuzipigania hizi demokrasia na haki sio jambo jepesi. Kwa hiyo haya mambo ni mambo ya kawaida, lakini tunayasema ni ya kawaida na mapambano yanaendelea, na ukweli ni kwamba ni lazima haki itamalaki, na hata hao waliojificha kwenye kivuli na kuyaratibu haya mambo, ipo siku wataaibika sana. Kwa hiyo kaka yangu Tundu Lissu yana mwisho haya, yana mwisho haya na yatafika mwisho na mambo yataendelea.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amefika katika soko la Kawe ambalo limeteketea kwa moto hapo jana usiku na kudai kwamba atawapatia wafanyabiashara hao shilingi milioni 100 kama sehemu ya fidia sehemu ya hasara walioipata.
Hapa tuna biashara zetu ndo zimeungua hivyo, maduka yetu yameungua moto. Sasa jamani, yani tumepata uchungu sana, kama hivyo unavyoona wengine wanazimia, wengine wamekufa kwa pressure. Zinauma roho sana. Zimamoto zikae standby muda wote, wawe kama yani kazi yao usiku muda wote, yani wakae standby, sio wanakaa kama ile wanakuja na gari moja, soko lote limeungua hivi. Wengine wapo kwenye mikopo, wamekopa hela, wameweka biashara zao, sasa watalipaje na biashara zimekufa?
Tuelewi tunaanza vipi, watoto wanasoma wako mashuleni. Hata hivyo kama sisi wengine tunapambana wenyewe, baba ni sisi, mama ni sisi. Hatuelewi tunaanza vipi kuhusu watoto. Kwa kweli tulikuwa tunaomba hata kama na chochote afanye kama kutusaidia, hata msingi tu wa kuanzia, maana hatujui hata tunaanza vipi. Mimi na watoto watatu na ni mjane, sielewi naanza vipi, watoto wanasoma, tumepanga nyumba, tumepanga huko kwenye biashara wengine. Kwa hiyo kwa kweli aangalie hilo, hatuelewi.
Sitoke kesho kwa ajili ya wafanyabiashara hawa wakae wao kwenye vikao, waseme namna gani milioni hizo 100 zitatumika bila kuibiana, bila utapeli, bila kudhulumiana, bila jambo lolote. Kawe oye! Hayo ndio maelekezo, kwa sababu pesa hizi ni za kwenu wenyewe, na Tanzania hela hizo zipo za kutosha. Hayo ndio maelekezo ya. Lakini jambo la mwisho, kwa hiyo uongozi wa soko na viongozi wa kata, mtakaa na mkurugenzi, mtakaa na mkuu wa wilaya, mtaplani vizuri namna gani milioni 100. Ndugu yangu kiongozi wa soko, namna gani milioni sio ya mtu mmoja wala sio kikundi cha matapeli wachache. Mkienda kwa namna hiyo itakuwa ni kama mmekunywa maji ya beti, na maji ya beti nadhani unafahamu yanakata utumbo mapema sana. Ni pesa ya serikali ambayo tunataka ninyi namna ya kuweza mtajadiliana mkurugenzi kitaalamu, pesa ya serikali inayotakiwa kutumika, ili angalau yule aliyekuwa na shilingi 100,000 akipata na hela 100,000, akipata sio 20,000, tutajua namna gani tuweze kufanya ili kupunguza kidogo makali ya zile athari tulizozipata. Lakini pia nimepita kwenye soko hili.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Nizidi kukukumbusha kambi yetu ya matibabu inaelekea pale katika hospitali ya manispaa ya Kahama, upasuaji wa mdomo wazi ambao utafanyika bure kabisa kuanzia Oktoba 6 mpaka Oktoba 10. Fikisha ndugu yako, rafiki yako, mtoto wako ambaye anasumbuliwa na tatizo hilo la mdomo wazi akapatia matibabu hayo ambayo yanatolewa bure kabisa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kwa matangazo hayo, nilikuwa na Mipendo Godson, nikutakie wakati uliokuwa tulivu. Bye kwa sasa.